Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, ikiwa ni majira mapya kabisa, yani ikiwa ni siku nyingine katika mwezi wa tano, nazungumzia siku ya Jumatano, mnamo siku fulani hivi ambayo haijaisha vizuri hata kidogo. Tumezipokea taarifa mbaya za masikitiko, taarifa ambazo zinazungumzia baadhi ya ndugu zetu ambao wamefariki katika ajali ya boti. Na taarifa zenyewe bwana, zinavyosemwa, inasemekana kwamba kuna ajali moja ya boti ambayo imejitokeza katika moja kati ya bahari kubwa zaidi duniani, inazungumzia bahari ya Hindi, ambayo ilikuwa imebeba ndugu zetu kutokea katika mkoa wa Tanga ambao alikuwa anasafiri au kutokea Tanga na kuelekea katika visiwa vya Zanzibar. Mimi nilivyoipata hii ikabidi nikusogezee kama ilivyo nifikia na kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote, japo ni story moja da ya kusikitisha kabisa kabisa kabisa. Lakini kama ndo kwanza umetutembelea ndani ya HBTV na bado hujajiunga na jamii ya HAS_BILLION, make sure umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengele, kibonyeze mara moja tu, then be HAS_BILLION na kusogezea hii story kamili kama ambavyo imenifikia, ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea hapa nchini Tanzania. Tuungane pamoja twende tukasikiliza sasa hii habari kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ikiwa ni majira ya jioni zaidi, taarifa hizi ndo zimetufikia. Taarifa zenyewe zinahusisha swala la watu kuweza kufa maji, yaani abiria ambao walikuwa wamebebwa na moja kati ya boti ambazo zilikuwa zinafanya taratibu ya kuweza kuwasafirisha kutokea katika mkoa wa Tanga na kuwapeleka katika visiwa vya Zanzibar, imejikuta ikizama mara baada ya kuweza kupinduka kutokana na mawimbi makali ambayo yalikuwa yanaendelea katika bahari hiyo ya Hindi. Kwa mujibu wa taarifa ambavyo imenifikia HB HAS_BILLION, inasemekana kwamba hii imejitokeza kutokana na baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zimevukwa, yani wale ambao walikuwa wanaendesha hiki chombo walienda kinyume na taratibu ambazo zilikuwa zimeandaliwa za kuweza kutumia hii boti. Sasa mi naomba nifanye kitu kimoja tu, nikusogezee taarifa kamili kama sehemu ya ripoti ambayo imenifikia kwa kuisoma, na then mimi nitakuletea pia baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza majira ya siku ya leo, yani baadhi ya ripoti ambazo nimezipata siku ya leo kutoka kwenye vyombo vingine vikubwa zaidi vya habari hapa nchini Tanzania. Naomba tuungane pamoja mimi na wewe twende ukasikiliza hii habari namna ambavyo imejitokeza. And this is how it was. Watu sita wamepoteza maisha mara baada ya boti waliokuwa wanaitumia katika usafiri wao kuweza kupinduka na kuzama. Watu sita waliotokea bandari ya Kipumwi wilayani Pangani mkoani Tanga kuelekea eneo maarufu zaidi kama Kikokotoni visiwani Zanzibar wamefariki papo kwa hapo mara baada ya boti waliokuwa wanakitumia katika usafiri kuweza kuzama katika bahari ya Hindi kutokana na mawimbi makali. Kwa mujibu wa ripota ambaye ametufikishia hii habari, amesema kuwa kutokana na idadi kubwa zaidi ya watu ambao walikuwa wamebebwa kwenye hiyo boti, na mbaya zaidi kutokana na mawimbi kuwa makubwa zaidi katika bahari ya Hindi, basi watu hawa wamejikuta wakiwa wamepoteza maisha yao. Lakini aliendelea kwa kusema kuwa tumepokea taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi mkoani Tanga almaarufu kama Edward Bukombe, ambaye amesema kuwa boti hiyo ambayo ni maarufu kwa jina la MV Njemba Ilizama usiku wa kuamkia juzi na watu wengine 13 walinusurika katika ajali hiyo. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ni takwimu iliyopokelewa, inasema kuwa watu waliofariki katika ajali hiyo bado majina yao pia hayajatambulika, lakini inasemekana kwamba katika watu hao sita kulikuwa kuna wanawake wanne ambao walifariki katika hiyo ajali. Kulikuwa kuna mwanaume mmoja ambaye alifariki pia katika hiyo ajali, na kulikuwa kuna mtoto mdogo pia ambaye alifariki pia katika hiyo ajali. Kwa mjibu pia wa taarifa ambayo tumeipata kutoka kwenye moja kati ya mamlaka husika zaidi za uchunguzi, usalama pia na mambo yote yanayojihusisha ama yanayoshughulikiwa kuhusiana na swala la bahari, yani usafirishaji kwa njia ya maji, ametoa na yeye takwimu ya kile ambacho amekikagua na kujiridhisha kwamba ilikuwa ni taarifa kamili. Amesema kuwa ofisa mdhibiti usalama usafiri wa shirika la uwakala wa meli Tanzania, yani TASAC, Mheshimiwa Christopher Mlelwa amesema boti hiyo ilisajiliwa kwa ajili ya kuendesha shughuli za uvuvi na si kwa ajili ya kupakia abiria. Yaani amesema kuwa boti hii ilisajiliwa kwa ajili ya kuendesha shughuli za uvuvi na wala si kwa ajili ya kubeba abiria. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuzungumzia Mheshimiwa Christopher Mlelwa, mmoja kati ya watu ambao ni ofisa mdhibiti wa usalama na usafiri wa shirika la uwakala wa meli nchini Tanzania ambalo linafahamika zaidi kama TASAC. E bwana, hii ndo taarifa majonzi ambayo nimeipokea right now, ningesema sina budi kuisogeza kama ambavyo imenifikia. So wewe na mimi inabidi tu join tu pamoja na hakikisha umetune in ndani ya HBTV 24/7 na usije ukasahau kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe kwa ajili ya kujipatia hii habari kwa undani zaidi kama itajitokeza tukapata ufafanuzi zaidi. Lakini pia kuna habari nyingine nyingi zaidi ambazo zitaendelea kuja kupitia hapa ndani ya HBTV. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili usije ukapitwa na habari yoyote ile. Cha msingi ambacho ningetamani kusema, e bwana, mtaani kwetu huku watu hawajali kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kuna watu ambao nguo zao da ni mitego mibaya sana kwa wale ambao wamefunga na kwa wale pia ambao hawajafunga. Kwa wale ambao ni Wakristo wenzangu, hakikisheni jamani, basi hata kama hamjafunga basi staha inafanyika barabara. Chakula kama ni wakati wa kula, basi tengeneza mazingira mazuri ambayo hayataweza kumweka katika hali ya majaribu Muislamu mwenzetu pia ambaye atakuwa amefunga eneo la karibu na hapo ulipo. That is how we do, na itahakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo nitakuwa nimeipata Tanzania na nje pia mipaka Tanzania. You just make sure kwamba umesubscribe kwenye channel yako pendwa ya HBTV.
Na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.